Bwana Yesu asifiwe. Na kwa majina naitwa Pastor Charles Alex Prosperity, mchungaji kiongozi wa The Covenant Place International hapa Dodoma. Ninayo habari njema asubuhi ya leo. Naomba nikukaribishe kimaalum kabisa kwenye ibada ya kuabudu jioni ya leo. Ibada hii inafanyika hapa hapa The Covenant Place International Dodoma, hapa katika hoteli ya 56 nyuma ya Bunge, karibu na chuo cha CBE. Now, kusifu kuna kuabudu jioni ya leo tumekutarget au tumekupatia jina kusifu na kuabudu kwa ajili ya kupata burudiko. Kusifu na kuabudu kwa ajili ya kupata burudiko. Now, najua kwamba wiki nzima umekuwa ukikimbizana na kazi, majukumu mbalimbali, na yamkini hujapata muda wa kumwabudu Mungu. Hujapata muda na kusema na Mungu, hujapata muda wa kujiachilia mbele za Bwana. Na jioni ya leo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu kuandaa ibada ya kuabudu, na ibada hizi zitakuwa zikifanyika kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 11 kamili jioni kwa ajili ya kujenga ushirika pamoja na Mungu. Na watu wengi wamekosa hili. Watu wengi wamekosa muda wa kukaa na Mungu wao. Watu wengi wamekosa muda wa kumwabudu Mungu. Mara nyingi tunakwenda kanisani, tunakwenda kwenye ibada, ibada zinaitwa ibada za kuabudu, lakini tunachokikuta baadaye, kingi ambacho kimejaa kwenye ibada ni maombi. Kingi ambacho kimejaa kwenye ibada ni vitu vingine, lakini hatujaweka muda wa kutosha kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Na mimi naomba nikwambie kitu kimoja mpendwa. Maombi ni njia ya mwanadamu kumtafuta Mungu. Tunamtafuta Mungu kwenye maombi. Lakini kuabudu ni njia ya Mungu kumtafuta mwanadamu. Na tunapoomba tunamtafuta Mungu, lakini tunapoabudu Mungu anaanza kututafuta sisi. Maandiko yanatuambia kwamba Mungu anatafuta watu kama hao watakaomwabudu yeye katika roho na kweli. Na kwamba mpendwa, jioni ya leo njoo kwenye ibada hii ya kuabudu na uone vile ambavyo Mungu atakavyokuwa akikuhudumia. Mtumishi mmoja wa Mungu alisema kwamba uwezo kumwabudu Mungu kikweli kweli na Mungu asizungumze kitu. Mungu huwa anazungumza mambo tunapomwabudu yeye. Na ndio maana jioni leo Mungu ameandaa hii siku, ameandaa siku za Ijumaa kwa ajili ya wewe kuja kupata experience na uwepo wa Mungu, lakini pia kuja kuisikia sauti ya Mungu, kwa sababu katika mlima wa kuabudu ni tunapata experience ya kusikia sauti ya Bwana. Mungu anazungumza watu wake wanapomwabudu yeye. Na ibada hii ya kusifu na kuabudu tumeilenga zaidi kwa ajili ya kupata burudiko, na maandiko yanatuambia kwamba njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mzigo, nanyi mtapata pumziko. Na neno pumziko ni neno burudiko, almost they mean the same thing, yanamaanisha kitu kimoja, kwamba tunapomwabudu Mungu tunapata pumziko, tunapata burudiko. Na kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 3 na ule mstari wa 19, Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19, maandiko yanatuambia, anasema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Wapendwa, najua kwamba kuna vitu vingi ambavyo vimekuletea mzigo maisha, labda ni ndoa, au labda ni kazi au mahusiano. Maandiko yanatuambia tunapoondoa kizuizi, tunapoondoa dhambi, tunapoweka kando mizigo, maandiko yanatuambia kwamba nyakati za burudiko zinakuja. Yaani burudiko kwenye ndoa, burudiko kwenye familia, burudiko kwenye kazi. Yaani mpaka Mungu ameleta burudisho, maisha yako yanaweza yasipate burudiko. Lakini unapokutana na Mungu kwenye kuabudu, kuna mambo ambayo yanaweza kupata badiliko chanya. Mungu amewahi kunipatia mguso huu, au amewahi kunipatia this inspiration ya kuandaa ibada ya kusifu na kuabudu wakati nipo mahali fulani. Na wakati ule wa kusifu na kuabudu niliwahi kushuhudia mambo ambayo hajawahi kushuhudiwa.
Tuliwahi kushuhudia vimbe ikipotea kwenye kuabudu. Tuliwahi kushuhudia mambo mengi ya ajabu yakitokea kwenye kuabudu. Unajua ni kwa nini? Kuabudu kunaleta uwepo wa Mungu, na uwepo wa Mungu ndio unaoondoa milima kwenye maisha. Yaani kwamba unapomwabudu Mungu, Mungu anashuka, Mungu anaanza kutawala, Mungu anaanza kutamalaki mahali ulipo, na Mungu anapoanza kutamalaki mahali ulipo, milima inaanza kuondoka, vizuizi vinaanza kuharibiwa. Na sijui kitu gani kimekuzuia maisha, sijui ni nini ambacho kimekuwa ni kikwamo kwako kwenye maisha. Naomba nikukaribishe kwenye ibada ya kusifu na kuabudu, na naomba nikuahidi kwamba kila kizuizi kitakuwa kikiondoka, kila mkwamo utakao ukiharibiwa, na utaondoka mahali hapa ukiwa huru kabisa. Kumbuka wakati ni saa 11 kamili ya jioni, mahali ni hapa hapa The Covenant Place International, katika hoteli ya 56 nyuma ya Bunge, karibu na chuo cha CBE hapa Dodoma, mji mkuu. Mungu akubariki unapokuja. Hii sio ya kukosa. Naomba share hii video, naomba wakaribishe watu wengine. Kama upo Dodoma usikose, lakini pia kama uko nje ya Dodoma na una rafiki, una ndugu wapo hapa Dodoma, tafadhali naomba wakaribishe, waambie hii sio ya kukosa. Mungu akubariki. Asante sana kwa kunitazama. Naomba niombe nawe kwa ajili ya siku ya leo. Baba, ninaomba kwa ajili ya mtazamaji wangu, ninaomba kwa ajili ya mkono wako, naomba kwa ajili ya nguvu zako, naomba kwa ajili ya burudiko ndani ya moyo wake. Ninaamuru leo kwa mamlaka ya jina kuu la Yesu Kristo. Umesema maana imesalia raha kwa wale walioitwa na Mungu. Ninaamuru raha, ninaamuru burudiko ndani yako, kwenye kazi yako, kwenye masomo yako, kwenye utendaji wako, kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza rabo sakatarama ekufakaso brakatia, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo natangaza uzima mahali popote ambapo hapana uzima. Ninaamuru amani mahali popote ambapo pana mtibuano. Ninaamuru utulivu kwa jina la Yesu Kristo. Father, we thank you. Baba, tunakushukuru katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki. Tuonane saa 11 kamili jioni hapa hapa The Covenant Place International, Dodoma. Amen.